Habari, karibuni tena katika kipindi chetu cha kila wiki kinachokuhabarisha kuhusu mwenendo wa soko la hisa la Dar es Salaam na kuleta kwenu na Vertex International Securities. Pamoja nanyi leo hii ni mimi Franco Atilio. Kwa wiki inayoishia tarehe 22 Agosti 2025, mauzo katika soko la hisa la Dar es Salaam yalipungua kwa asilimia 74.57 kutoka shilingi bilioni 36.89 hadi shilingi bilioni 9.38. Kiasi cha hisa kilichouzwa kilipungua kwa asilimia 63.76 kutoka hisa milioni 21.6 hadi hisa milioni 7.83. Jumla ya mtaji wa soko ulipungua kwa asilimia 2.73 kutoka shilingi trilioni 22.61 hadi shilingi trilioni 21.99. Hii ni kutokana na kupungua kwa bei ya hisa za CRDB, NICOL, TCC na TPCC, ambapo CRDB ilipungua bei kwa asilimia 20.13, NICOL ilipungua bei kwa asilimia 32.65, TCC ilipungua bei kwa asilimia 3.91 na TPCC ilipungua bei kwa asilimia 10.46. Mtaji wa soko la ndani ulipungua kwa asilimia 6.14 kutoka shilingi trilioni 15.18 wiki iliyopita hadi shilingi trilioni 14.25. Hii ni kutokana na kupungua kwa bei ya hisa za CRDB ambazo zilipungua kwa shilingi 320, NICOL ambazo zilipungua kwa shilingi 640, TCC ambazo zilipungua kwa shilingi 590 na TPCC zilizopungua kwa shilingi 590. DCB iliongoza kwa idadi kubwa ya hisa zilizouzwa kwa asilimia 47.85 sawa na hisa milioni 3.74 zilizouzwa kupitia kaunta ya biashara ya makubaliano ya kabla, yani pre-arranged block trade, ikifuatiwa na CRDB kwa asilimia 26.27 sawa na hisa milioni 2.05 pamoja na KCB kwa asilimia 6.96 sawa na hisa 544,793. CRDB imeongoza kwa mauzo ya hisa wiki hii ikirekodi jumla ya shilingi bilioni 2.97 ambayo ni sawa na asilimia 31.71 ya mauzo yote, ikifuatiwa na NMB iliyorekodi jumla ya shilingi bilioni 1.85 ambayo ni sawa na asilimia 19.79 pamoja na TBL iliyorekodi shilingi bilioni 1.65 sawa na asilimia 17.67 ya mauzo yote. Wiki hii shughuli za soko zimechangiwa na wawekezaji wa ndani kwa asilimia 86.39 huku wawekezaji wa kigeni wakichangia kwa asilimia 13.61. Katika wiki kulikuwa na miamala 318 kwenye soko la hati fungani ambapo soko lilisajili takriban shilingi bilioni 257.52. Mnada wa dhamana za muda mrefu yaani Treasury Bonds wa miaka 15 uliofanywa na Benki Kuu ya Tanzania mnamo tarehe 20 Agosti 2025 ulisajili zabuni 226 ambapo zabuni 50 zilifanikiwa na kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 244.31. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa mapitio ya soko la hisa la Dar es Salaam kwa wiki iliyoishia Ijumaa ya tarehe 22 Agosti 2025. Tukiendelea na ununuzi wa awali wa Vertex Exchange Traded Fund ambayo inapatikana kupitia application ya DSE Hisa Kiganjani. Pia unaweza kushiriki kununua vipande vya Vertex Bond Fund na Vertex Exchange Traded Fund kwa kutembelea ofisi zetu au kwa kutembelea ofisi za mawakala soko la hisa la Dar es Salaam, pia matawi yote ya benki ya NBC pamoja na ofisi za shirika la Posta Tanzania. Mpaka wakati mwingine tena, ulikuwa na mimi Franco Atilio.